Hii ni Ngoma Time, mimi naitwa Yusto Barnaba na leo nataka nikushushie moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Of course, Tutaheshimiana remix ya Baraka Da Prince na Dawai imetoka na inaelezea jinsi maisha yalivyokuwa yamejaa unafiki mwingi. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita Disemba 8 mwaka 2017, msanii wa Kilatini kutoka Colombia anaitwa Maluma aliweza kuachia ngoma inaitwa Corazona, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Heart. Alimshirikisha Nego do Borel toka Brazil, ambapo ngoma hiyo Maluma alikuwa amechukua kasampo tu kwa msanii huyo huyo ambaye anaitwa Nego do Borel. Lakini Nego do Borel alikuwa ameshirikishwa kwenye ngoma hiyo, lakini ngoma yake OG ilikuwa inaitwa Você Partiu Meu Coração. Hicho ni Kiportuguese kidogo, lakini maana yake kwa Kiingereza inaitwa You Broke My Heart, kwa Kiswahili umevunja moyo wangu, si ndio? Lakini alikuwa amewashirikisha mtu kama Anitta na Wesley Safadao. Hit song maarufu duniani Mas Macarena ya kundi la Los de Rio toka Spain imewahi kuwa sampled na Tyga, huku kundi la Gente de Zona toka Cuba wakifanya hivyo hivyo kwenye ngoma hiyo hiyo ambayo pia Los de Rio alishirikishwa kwenye ngoma hiyo. Hii inaonyesha kuwa kulikuwa na makubaliano ya kibiashara kati ya Maluma na Nego do Borel na pia Los de Rio, Tyga na Gente de Zona. Juzi tarehe 5 Baraka ameweza kuachia ngoma inaitwa Tutaheshimiana, ikiwa ni remix version ambayo ameitoa kwa msanii Dawai ambaye pia amemshirikisha kwenye hiyo remix, ambapo original yake ilitoka miezi 4 iliyopita, nazungumzia Machi 1, na akiwa ni msanii chipukizi Dawai aliweza kukubali kufanya kazi na Da Prince. Sawa, Ukisikiliza kwa makini utagundua kwamba kilichozungumzwa humo ndani na jinsi maisha yalivyojaa unafiki mwingi sana, jinsi mtu akiwa nacho ndugu, marafiki na wapenzi wanamuona kama hana maana, lakini akiishiwa anaonekana kama hana maana. Kwenye ngoma hiyo Baraka anaelezea maisha yalivyompiga kiasi cha kwamba anafikia kuishi kwa baba yake, ambapo hata baba yake nyumba ni kama ya kurithi toka kwa babu yake. Baraka hana kitu chochote cha kumpatia dili na hakuna mtu wa kumfungulia dunia, means kwamba hakuna mtu wa kumpatia mchongo wa kuingiza pesa. Verse ya 3 anasema, kwani shida zinavyoniandama wanavunga wajaona, dharau kejeli ninazovuna na navunga sijaona, wanaona wanaona wanaona, wanavunga hawajaona, na waona na waona, wanaona wanavunga hawajaona hawajaona. Huyo ni Baraka Da Prince akiwa na Dawai. Nyimbo hiyo imebeba mambo mengi, inaweza ikawa imebeba mambo mawili. Kwanza, jinsi maisha yalivyojaa unafiki, kwamba ukiwa nacho unaonekana una maana na ukiwa hauna unaonekana kama ndugu ama rafiki wa kuambiwa maneno mabaya ya kila namna. Na pili, yawezekana ni maisha anayoishi Baraka Da Prince kwa sasa, ama amewahi kuishi hadi akaamua kuichukua nyimbo ya dogo huyo na kuamua kuitumia. Kasoro iliyojitokeza kwenye video hii ni pale ambapo madogo wanaonekana kucheza, lakini kama hakutakiwa kuwa included kwenye hiyo video, kwa sababu madogo wanaonekana kucheza kwa kuibiwa. Kulikuwa na umuhimu wa director kuwajumuisha kama kuna umuhimu sana, ama kama ilikuwa inaharibu content basi wasingekuwepo. Hapa linaweza kuwa kosa la director Msafiri wa Kwetu Studio, maana ndio kashuti video hiyo. Yote kwa yote, ngoma kali ina message inayoishi na kichupa kikali, na Dawai ni moja kati ya vijana ambao wakipewa nafasi wanaweza fika mbali kwa sababu anaonekana na uwezo. Imeandikwa na John Bryson, shout kwake, lakini tuendelee kusupport good music kutoka kwa wasanii chipukizi na pia tuwape fursa kama ambavyo Baraka Da Prince ameamua kumpaisha dogo huyu anaitwa Dawai. Hii ni Ngoma Time, mimi naitwa Yusto Barnaba na leo nataka nikushushie moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Of course, Tutaheshimiana remix ya Baraka Da